Tunapokaribia kwenye kipindi cha uchaguzi, unapokaribia, huwa tunakutana na baadhi ya viongozi na baadhi ya wanachama ambao wanakiuka kanuni kwa makusudi, kwa makusudi kabisa. Na pengine ikifikia kipindi cha uchaguzi, yeye ndio sasa anaona kabisa kwamba ndio umefika msimu wa mavuno. Msimu wa nini? Anafungua ITM kwa wagombea au watiania, namba zao za simu zote anazo, na pengine kuwathibitishia. Kwa mfano kama ni Manga, anawaambia kura zote za Manga ninazo mimi, kwa maana ya kwamba akili zenu wote wajumbe yeye amezishikilia yeye. Kwa hiyo anawaelekeza tu, kura zetu zote ni pale, kura zetu zote ni pale, kura zetu zote ni pale. Lakini hayo ni maadili anayoyafanya yeye. CCM oye! Kwa mujibu wa taratibu za kikanuni zetu zimetuagiza sisi watendaji kusimamia. Tunatakiwa tuendelee kufanya kazi na madiwani walioko madarakani, wenye viti wa vijiji walioko madarakani, wabunge walioko madarakani na rais aliyoko madarakani. Kikomo cha diwani na mbunge ni mpaka pale atakapokuwa amevuta fomu ya chama mwaka 2020 na ngapi? Leo ikionekana kiongozi wako, baadhi ya viongozi huku kwenye kata zetu huku, anakuja mtu mtiania, si ndio? Mtiania anakuja huku, unamuitia eti baadhi ya wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu, mnajificha. Nataka niwaambieni, hata kama unajificha, muko nyumbani kwako, muko watatu, haitapita siku mbili sitajua, lazima nijue. Na ikitokea nimejua, wewe wakala wake uliyemtuma, uliyefanya hiyo kazi, wakala, nikikutia hatiani, maana yake na huyo naye nimemtia wapi? Hatiani, umemharibia. Ni mwiko kwa kiongozi yoyote au mwanachama yoyote wa CCM kuunda vikundi visivyo rasmi ndani ya chama au kushiriki katika kampeni za uchaguzi za chini chini kinyume na ratiba ya uchaguzi na taratibu rasmi zilizowekwa. Sasa chini chini ndio hiyo ya kuita watu mnajificha jobless, mnapiga maneno yenu, unamthibitishia, unaondoka. Kwa mujibu wa kanuni ni kosa. Nikikutia hatiani, hicho ni kifungu kinachokutoa barabarani. Kifungu cha pili kinasema ni marufuku kwa mgombea wa ngazi yoyote kuzunguka matawini, katani, wilayani na mikoani kukutana na wajumbe wa mikutano watakaomchagua kwa kisingizio cha kujitambulisha, kuwasalimu wajumbe au kuwapa nauli. Mgombea atakayethibitika anazunguka au huyo mtiania atakayethibitika anazunguka kwenye eneo hilo, anayemzungusha na anayezunguka watatiwa hatiani kwa mujibu wa kanuni. Ninasoma hivi hapa, sio vya kwangu. Nikaulizwa siku moja na mtu mmoja akaniambia, mbona hizo kanuni zinatubana sisi, lakini mbona wabunge na madiwani wanazunguka? Kanuni hii haitamuhusu rais, ili tamko hili halimuhusu rais, mbunge, mwakilishi, kwa maana ya kwamba diwani wa viti maalum au mbunge wa viti maalum au diwani ambaye yuko madarakani kwa wakati huo, kwa kuwa yeye atakuwa bado anao wajibu wa kuhudumia eneo lake la nini, la uongozi. Kanuni inasema hivi: ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake. Wakala ndo wewe, yeye yuko Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, sijui wapi, anakutumia wewe kumtengenezea nini mazingira huku, wewe ndo unayeitwa wakala. Lakini siku hizi kuna lugha moja inaitwaje? Chawa, si ndio? Wewe ndo chawa wake, wakala wake, kufanya vitendo vyovyote vinavyoonekana dhahiri kuwa ni sehemu ya kampeni ya kuwania nafasi anayoitafuta kabla ya muda rasmi wa uongozi unaohusika hujamaliza muda wake, haujamalizika. Ni kanuni, na hilo ni jukumu langu kwa mujibu wa katiba. Ukisoma kwenye katiba pale ibara ya 83 kifungu kidogo cha 6, walio na katiba waandike, waende wakasome makazi na majukumu ya katibu wa CCM wa wilaya. Ndo haya ninayoyatekeleza hapa. Lakini nyingine yakasema ni marufuku kwa mwanachama yoyote anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati wa uchaguzi unapokaribia.
Kama kipindi hiki uchaguzi unafanya nini? Anapita, atagawa mipira, atagawa nini, atatoa misaada hiki, atatoa misaada ile. Misaada inaruhusiwa, lakini kwa kufuata kanuni, mpaka vikao husika vya kamati ya siasa ya wilaya tupate yale maombi, tupokee hiyo misaada. Kama inakuja kwenye kata, tutaileta misaada, lakini hatutamtaja ni nani aliyetoa.
Hii ratiba ilianzia tarafa ya Ingwe, kwa maana zile kata tatu waliunganisha kata ya Nyansincha, kata ya Mliba na kata ya Itiro. Lakini ukienda mpaka Nyanungu, ukienda pale Nyansincha utakuta kuna mradi wa maji. Barabara inapitika kutoka Sirari Mbumera huku mpaka Nyanungu kule juu. Lakini pale Mliba leo wana sekondari mbili, Bungulere na Mliba ambayo haikuwepo imejengwa, watoto wanasoma. Na wanajenga chuo sasa hivi. Hii barabara utapanda mpaka Nyanungu, Masanga, utaenda mpaka Mugumu Serengeti. Lakini kata ile Itiro kwenye kijiji cha Kangaliani hakuwa na zahanati. Leo wana zahanati pale. Na mradi wa maji pale upo. Lakini Mama Samia ametupa fedha milioni 580, tumejenga shule ya msingi ambayo inachekechea. Sasa hivi wanafanya finishing. Lakini huko kuna mradi karibu bilioni 1 ya maji unaenda Nyanungu kule Nyandaki kule mgogoro wale hifadhi, ili kupunguza kelele wakati wa kiangazi ng'ombe kwenda kunywa maji hifadhini au mto Mara. Lakini ukienda kuanza kuna kituo cha afya kama hiki. Juzi tumeongeza fedha hapa Mtana, nimeona milioni 85. Tuliongeza fedha milioni 90 hapa kukamilisha kituo, tumeleta fedha sasa kununua vifaa. Mpaka mwakani watu watibiwe hapa hapa, huduma ya hadhi ya kituo cha afya. Lakini hapa shule inajengwa, uongo kweli? Kuna sekondari hapa inajengwa. Fedha iliyokuja maana yake lazima ikamilike. Hapa kuna mradi wa maji. Ile shida imeisha. Mradi wa maji umeendelea vizuri au bado kuna shida? Watu wa Mtana hakuna shida, endelea vizuri, si ndio? Maana hizo nakwambia hoja za uchaguzi ujao. Pia hoja za uchaguzi ujao kwamba nikija hapa kumnadi mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge na rais, hao ndio mambo ya kuonyesha. Mara mwisho tumefanya mkutano hapa hapa kulikuwa na shida. Kule Bukenye sekondari. Fedha zile zimeingia Bukenye sekondari. Maagizo ya Mama Samia ni kujenga shule mpya na ilipendekezwa jengo hapa nini? Mtana. Kule kuna mapungufu. Tumepeleka milioni 50 kujenga nyumba ya mwalimu 2 in 1. Tumepeleka milioni 100 kujenga maabara mbili. Tunajenga na jengo la utawala. Hapo vipi? Huyu ni mwaka huu mpaka Januari kati ya mwezi. Hii barabara ya mwenyekiti ambaye sasa hivi watu wanacheza sindimba, mwenyekiti dawa imeshachemka. Nimeona kwenye mtandao, nimepita nimeona, wewe utulie kama maji ya mtungi. Sawa sawa. Bisaru hapo mlipata kitanda kikayeyuka, nimenunulia kitanda kipya kwenye mfuko wa jimbo. Watu wa Komaswa, Somanya Soko na milioni 5 ya mfuko wa jimbo tumewachangia kujenga pale zahanati. Lakini kwenye CSR tunajenga zahanati kukamilisha ile ya Surubu ifanye kazi. Maji pale, mradi wa maji upo katika kata hiyo. Nimeona Kimemo hapa watu wa Nyakisia hamkuwa na sekondari kwa mambo, watoto wanasoma, Nkerege watoto wanasoma. Nina milioni 180 sasa hivi kukarabati shule ya msingi Nkerege kule. Itakuwa mpya. Lakini shida iliyopo pale Nyakisia sekondari kufunguliwa ni nyumba. Nimeshachangia milioni 5 nasema hapa. Ili ile nyumba ikamilike mwakani watoto watasoma pale. Lakini mwaka huu shule zote za sekondari kama nilivyosema, shule ya msingi Bukenye, Kewamamba, Nkerege na maeneo mengine tunajenga maabara mbili mbili. Tunajenga maabara karibia 22 kwenye jimbo hili ili watoto wetu wasome masomo ya sayansi. Lakini ukienda hata Kibasuka hapo kuna mradi wa maji, wana kituo cha afya, tunajenga bweni. Kaisaka shule msingi ilikuwa inafanya kazi leo watoto wanasoma. Lakini hata Itanduro zahanati haikuwepo imefunguliwa. Ukienda Nyamongo leo pamoja na stori zote mnazosikia kwenye mitandao, lami ipo, maji yapo, VETA ipo pale na sekondari mpya zimejengwa. Tunapozungumza kutoka Tarime kwenda Serengeti, Mama Samia ametupa fedha kilomita 87 zote. Mkandarasi ameanzia mpaka Januari tutakuwa na lami kutoka Tarime mjini mpaka pale Kunogo Nyamongo. Lakini Mchina yupo site ataanzia Kunogo aende mpaka Mugumu Serengeti. Hapo vipi? Niendelee au nisiendelee? Ukienda hapa Bumera, tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji pale akasumbua sumbua sana tukamngoa. Leo zahanati inakamilika, madarasa yanaendelea, unaweza kutoka hapo Kamuvu wana kituo cha afya.
Juzi nilikuwa pale Bumera, wameanza kupata huduma. Na wenyewe wamepata milioni 85 kutoka Mama Samia ametoa kununua madawa pale Mtana. Hadi kule Bumera Kiongera. Akitenga. Lakini sasa hivi walikuwa na shida ya umeme. Vijiji vyote 26 kwenye jimbo hili umeme unawaka. Na mwakani mwezi wa kwanza tunaanza kusambaza umeme vitongoji vyote. Mkandarasi amesha ripoti, wamefanya survey, wana mobilize nguzo, kazi ianze mchaka mchaka kwenye jimbo hili. Kienda Susuni, Matamango zahanati haikuwepo, leo zahanati ipo. Tumepeleka fedha mama na mtoto jengo, milioni 75 imeingia na wamepata kituo cha afya pale pale Kiongera. Tunajenga zahanati Nyebirongo kwenda mpaka Kikomori kule. Lakini wenyewe pia na mradi wa maji pale Kiongera. Ukienda Mwema Kubiterere, shule yao imesajiliwa. Maana yake mwakani tutasoma pale Kubiterere. Nyamuhonda zahanati haikuwepo, imefunguliwa. Korotambe imefunguliwa. Lakini ukienda Bukira kule Sirari, hapa Rekicheni tunajenga zahanati, wana mradi wa maji, lakini Bukira sekondari imejengwa, mataa yapo Sirari, tunajenga mnara mkubwa maji ya Ziwa Victoria. Na tumepeleka maombi maalum kwamba huu mradi wa Ziwa Victoria ambao una bilioni 134, tumemwomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso, toleo la maji likae hapo Komaswa la kwanza, lingine likae Sirari, lingine likae Mugabiri. Ili la Komaswa lihudumia kata ya Manga, Komaswa liende Nkerege, Kibasuka elekee Nyamungo. Kama bomba linapita hapa chini kilomita 12 watapata maji, juu kilomita 12 watapata maji. Lile la Mugabiri litoe maji Mugabiri mpaka Nyamwaga makao makuu ya halmashauri. Lile la Sirari lihudumie Sirari, Regicheri, Witiro, Pemba, Mbogi, Ganyange liende mpaka Mliba. Hapo vipi? Shida ya maji hapa itakuwa nini? Itakuwa imeisha. Lakini ukitoka hapo ukaenda pale Nyalelo kuna mradi wa maji. Kimakwale zahanati sasa hivi imefunguliwa, watu wanahudumiwa. Hawakuwa hata na zahanati katika eneo lile. Ukienda Binagi wana kituo cha afya Magoma, wana zahanati ya Nasaricho na wamepata shule shilingi bilioni 1 na jengo katika eneo lile, watoto wanasoma. Zote zitakuwa advance. Tumeongeza high school mbili, zitakuwa tatu. Inchuku sekondari tumeshajenga mabweni, tumeweka vitanda, tumechimba na maji, kutakuwa ni high school pale. Nyanungu lenyewe mabweni mawili, kisima cha maji, vitanda vipo, mwakani ni high school. Tunasubiri matokeo ya form 4. Nyasaricho hapa Binagi itakuwa pia ni high school. Hakuna kata ambayo haina mradi wa maendeleo. Sasa wakati wa uchaguzi, mkifanya uchaguzi vizuri kwa maana ya uteuzi, kuanzia serikali za mitaa, sisi tukija hapo tunataja mradi, tunaomba kura, tunaondoka. Hapo vipi? Hapo sawa. Na hii kazi imefanyika jimbo zima, ni kazi imefanyika ndani ya miaka mitatu. Tulichofanya sisi hapa ni kubalance. Hizi fedha zilikuwepo, ila kulikuwa na mchwa na makapu ilikuwa imetoboka, ukiweka maji hayatui, tumeziba mianya. Kwa hiyo mkisikia kelele kelele, tumepunguza wizi na kuzuia kabisa. Na hatutaki diwani afanye dili kwenye mradi wa kata yake. Sheria inasema mbunge wa jimbo hili, hata kama ningekuwa mkandarasi, siruhusiwi kufanya kazi ya miradi. Diwani kwenye kata yake haruhusiwi kufanya kazi ya kibiashara ya mkandarasi yote ile. Ila anaweza akawa diwani wa kata, halmashauri Tarime DC, akafanya biashara na Tarime mjini, akafanya biashara Rorya, Musoma na maeneo mengine, ili tukianza kufanya uchunguzi asiwe sehemu ya kulalamikiwa. Barabara yenu ya Gomaso mpaka Nyamungo ilikuwa chafu. Tuliongea na watu wa mgodi, wamejenga kilomita 30 sasa. Sasa hivi wapo site kilomita 40 ikamilike mpaka kule kwenye uwanja wa ndege. Hapa wanajenga kwa kiwango cha changarawe. Kulikuwa na shida pia na sehemu ya kuvuka binadamu, wanyama, mitaro, marambo ambao waliahidi wamefanya kwamba watatekeleza. Lakini wakishamaliza kujenga tu changarawe, tunaibua hoja. Mkataba uliokuwepo kwenye Acacia mpaka Bariki ni kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Tutademand ile ili waweze kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kaamua kama unaenda Mugumu Serengeti wewe unapita tu hapo kwenye njia hii bila kupoteza muda, kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Lakini pia huduma hapa itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi mimi kama mbunge wenu, kwa maana ya miradi ya maendeleo tumefanya sana. Lakini halmashauri hii ina pesa nyingi za kutosha. Shida ilikuwa ni usimamizi. Na wengine wanaingia kwenye madaraka kwa kupiga. Amesema hapa katibu. Na ni kweli imenisaidia sana mimi. Mimi nikija kumhoji hapa mtu wa hiyo kituo cha afya au shule, sijawahi kumpigia simu kumwonja kuomba vocha wala kupeleka hata mdogo wangu afanye kazi hapa. Kwa hiyo nikija amefanya makosa, ninamhoji nikiwa nipo salama. Nikimpigia simu mkurugenzi Kwamba naomba taarifa ya ujenzi wa mabweni Manga Sekondari. Hawezi kusema kwamba tukigombana na mbunge atasema nimepata mgao. Si yeye kuomba atavocha kwake. Wala sikuomba kibarua. Wala sikupiga simu kwamba huyu shangazi yangu mjomba apata kazi, hapana. Nafanya kazi ya kibunge. Na hiyo inatakiwa ifanyike hivyo. Kwa mimi ile maana yake ni kwamba unakuwa salama sana. Lakini tumekubaliana tukifanya kazi miaka 5 ikaisha. Uchaguzi ujao tutakuwa na magazeti ya kueleza miradi ya maendeleo. Hapa nimesummary tu. Lakini tungeweza kwenda kwenye vijiji tukaambia hapa tumefanya hiki, hapa tumefanya. Na kule ambako bado tuna taarifa tumepanga kitu gani. Nachoomba hapa ni kuendelea kuungana mkono. Inawezekana sana wilaya yetu kuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa sababu kwanza hakuna zao ambalo halistawi hapa kwetu. Kwa hatuna njaa. Wakati ule wao mkimpa bunge ataenda ukaa Ukonga, uongo kweli? Sasa hivi nipo hapa kila kona, ili jamaa bwana hata litembei inawahusu. Mimi nipo hapa hapa. Kwa hii kazi niiomba, na mimi nataka niwaambie viongozi. Moja ya kitu ambacho watu wanakosea wewe ni kwamba wewe umeomba nafasi ya katibu wa tawi, mwenyekiti wa kata, jumuiya, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge. Inataka kazi hii ifanye hata kama una staff kesho. Watu waseme lakini fulani alikuwa hapa.